Sehemu ya Old Town au ukipenda ni mji wa kale, ni sehemu ambayo imebeba watu wa kabila tofauti, tabaka tofauti, rangi tofauti na maeneo tofauti waliotokea. Mfano mzuri ni jamati hili ni la Ismaili. Koja Ismaili ni watu wengine wanamuita Aga Khan. Lakini angalia nje ya jamati hili watu wanavyoweka uchafu. Sehemu ya Old Town imekuwa sio ile ya Old Town tena. Aga Khan amejaribu kuweka library kwanza, maktaba, alafu akafungua kliniki ambayo ni ya kusaidia wenyeji wa sehemu hii. Lakini mpaka sasa hivi hali ni mbaya sana kama unavyoiona kwenye kanda hii. Sehemu hii ya Old Town imekuwa na misingi ambayo au kipenda mitaro ilikuwa kifura maji ya choo. Na makala haya ni katika kukuangazia masuala haya yamefikia wapi. Hii mitaro imerekebishwa? Pesa zilizotolewa zimetumika kama ifaavyo? Je, madhara gani anayowapata wenyeji wa sehemu hii ya Old Town? Angalia we mwenyewe, uangalie uchafu ulioko, na kunaweza tokea mlipuko wa kila aina ya maradhi kwa sababu wahusika hawawajibiki kama ipasavyo. Tumezunguka sehemu tofauti ili kukuletea wewe taarifa ambazo unaweza kukaa mwenyewe ukazidadisi na kuweza kutafakari.
Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na hapa ndipo tunapofungia makala yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie hai, afya na fursa, tukutane tena wakati mwingine kama huu. Kumbuka subscribe, jisajili, upendekezea wenzio, elekee kujua nini kinachoendelea, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuafikia kila ambalo lina kheri na sisi na atatuepushia kila lenye shari na sisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.